Ya siri. Sema mambo ya siri ni ya Bwana.
Mambo ya siri ni ya Bwana.
Sema tena, mambo ya siri ni ya Bwana, bali yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu.
Mambo ya siri ni ya Bwana, bali yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi watoto.
Sasa wewe unategemea Mungu akufunulie kwa muda gani? Mungu anataka akufunulie vitu vyote vya mtu aliyeokoka ni vya siri. Hata ulokole ni siri. Ukisoma kitabu kile cha Zaburi 25, nafikiri 25:14, anasema siri za Bwana ziko kwa hao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Nafikiri Amos anasema Bwana hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Sehemu nyingi nywele, unaota vitu gani hivyo? Sisi ni wakala wa siri za Mungu.
Amen.
Sisi ni wakala wa siri za Mungu. Ni lazima tuote vitu vya mbinguni.
Amen.
Biblia inasema ya tafakarini ya juu aliko Kristo. Kwa sababu mnakaa mnawazawaza na vikoba hivi na marejesho ndio mnawaza. Bwana ndai. Unaona mnapiga nyumba mnada. Marejesho ya yaani wapendwa sasa hivi hawana siri zozote za maana. Ni muda wote tu wanatetemeka namna hii, nitarejesha nini? Siku ya Jumatano, siku ya Jumamosi. Yaani muda wote hawana muda na Mungu hawa. Kitabu cha Isaya ile sura ya 54 mstari wa 13. Watoto wako watakuwa na amani nyingi, watakuwa wamefundishwa na Bwana. Katika haki utathibitika, utakuwa mbali na kuonewa, hautakuwa mwoga, hofu haitakukaribia, itakuwa mbali nawe.
Amina.
Halafu anasema yamkini watakusanyana juu yako, lakini sio kwa shauri langu, na watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Sema tazama, nimemuumba muozi afukutaye makaa ya moto na kutoa silaha kwa kazi yake, na nimemuumba mharibu ili haribu, lakini kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa.
Amen.
Kila silaha haitafanikiwa. Sema haitafanikiwa kila silaha.
Haitafanyika kazi.
Tena na kila ulimi. Wewe unaogopa tu ndimi za wachawi. Ameninenea mabaya, amesema mimi sitakuwepo. Wewe mwambie mimi nitakuwepo, wewe ndio unaondoka. Yaani mchawi aongee vitu alafu akutishatisha na wewe sema wachawi wao wana ndimi za shetani, sisi tuna ulimi wa Yesu. Nani atashinda?
Amen.
Jirani yako, siri za Mungu tunazo sisi,
Si za Mungu tunazo,
lakini zinahitaji jitihada.
zinahitaji jitihada.
Nawaambia kitabu cha Isaya kwamba Bwana ameyatoa madhaifu yetu na kuuchukua ugonjwa wetu. Isaya, Mathayo 8:17. Si ndio?
Amen.
Zaburi 103 inasemaje? Mungu anaanza kumkumbusha maandiko. Anakusamea maovu yako yote na kukuponya magonjwa yako yote.
Amina.
Isaya 33:24 inasemaje? Hakuna mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa, kwa maana watu wote wakao humo wamesamehewa maovu wao. Mimi nimekusamehe na ugonjwa wako nimeuondoa. Kuanzia sasa uwe mzima. Yule mama wakati wako ibadani, siku ile aliingia Ijumaa, siku ya Jumamosi akakaa humo, siku ya Jumapili asubuhi yuko humo, alafu ibada inaendelea. Yule mama akasikia anatiwa nguvu miguu yake, akasikia anatembea, nimepona. Anatoka kule, watu wanashangaa, kumbe alikuwa mtu anauma. Hey, ni yule nimepona, nasikia niko mwepesi, mifupa yangu haiumi. Watu Sasa wewe kweli unanena kwa lugha lakini una mchepuko na ni mke mtu, unaona sahihi? Unaona sahihi? Una mchepuko huku unaimba kwaya. Una boyfriend na wala hana mpango ya kukuoa. Mimi nakumbuka kabla sijaokoka kuna kaka yangu, rafiki yangu alikuwa anaitwa Dennis. Ananiambia bwana, mimi girlfriend wangu ni mlokole. Kumbe na walokole wanapatikana. Sikuelewa. Yaani hapo sijaokoka lakini mimi nawaza walokole huwa hawapatikani. Haleluya. Yeye anasema niko naye. Yule jamaa alikuwa ni mchakalikaji sana, kwa hiyo nafikiri alikuwa anampa viela hivi na nini, unajua na umaskini nao ni tabu. Kuangamia kwa maskini na umaskini wake, usije ukacheza na umaskini. Wakati mwingine walokole tuombe, tusife kwenda mbinguni tu, alafu tunafika mbinguni Yesu anakuonyesha, anasema unaona hili bunda lako pesa hizi, hujawahi kuziomba. Naomba nirudi, anasema umechelewa. Bwana Yesu naomba last chance Bwana niende nikaziombe. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Waamuzi anasema haya ni makabila saba, mataifa saba Mungu aliacha ili kuifundisha Israeli vita. Kuna mambo Mungu anakufundisha vita. Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini kuna vingine vinatokana na muda unaoutumia kwa Mungu ni upi. Unaona unaanguka na wanaume, unanyamaza. Pana, wewe ni mcha Mungu, nenda mbele umuulize Mungu, Bwana yeye nimekuja. Mbona mimi sirizishi mume wangu? Inakuwaje, nina shida gani? Utashangaa Yesu. Yesu hana ghadhabu na wewe. Wenye ghadhabu ni wachungaji tu.
Ndio hey, ni malaya. Yesu akina Maria Magdalena, usifikiri siku ile Maria Magdalena analia alikuwa ana pepo saba. Pepo saba zilikuwa zinamzalisha kwenye ngono. Zilikuwa zinamzalisha kwa malaya wake, zinamwezesha kukesha usiku kucha na wanaume. Lakini yuko mbele za Yesu, alafu Simoni yule aliyekuwa amemkalisha chakula anasema, hey, angejua changudoa tunavyomuogopa. Huyu ndio yupo kwenye miguu ya Yesu, changudoa. Hey, amesema Yesu, nimekuja, hizi zile pepo saba umenitoa, sina hamu tena. Kuna vitu vimemtight huko nyumbani. Na kikapu amleti sadaka. Yaani watoto wa Mungu hawaleti sadaka. Hata sitaki kuangalia kwenye sadaka, lakini inawezekana hivi kikapu hiki mpaka Mungu mwenyewe amefumba macho. Hataki kuangalia. Maana mmemwibia mpaka amechoka. Hataki kuangalia. Yaani mtumishi wangu Ngoloka ndivyo anavyomfanya hivi. Alafu wanahitaji mimi niwabariki. Nianzie wapi? Maana mtumishi wangu akishiba, mimi nimeshiba. Kitabu kile cha Mathayo 25 ule mstari wa 31 hadi 41, Biblia inasema hivi: hapo atakapokuja mwana wa Adamu pamoja na malaika zake katika utukufu, mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abagua kondoo na mbuzi. Mbuzi mkono wa kushoto, mee huku, kondoo mkono wa kulia, wanalia kwa taratibu, hawana fujo huku. Alafu atawaambia walioko mkono wa kulia, nendeni kwenye ufalme wa siri, kwa sababu nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa niko uchi mkanivika, nilikuwa niko kifungoni mkanitembelea, nilikuwa mgonjwa mkaja kuniona. Wenye haki watarukaruka, lakini ni lini tulivyofanya hayo mlivyomfanyia Ngoloka? Hey, hivi nilivyofanya, ulinifanyia mimi. Unajua Wakristo wengi hawajui kwamba anapoleta sadaka kwa mchungaji amempa Mungu. Hawajui hilo. Hawajui. Utashangaa mtu anasema anakula sadaka zetu. Yani hapo unapomlaumu yeye, unamlaumu Yesu, unamlaumu Yesu. Unamlaumu Yesu. Yesu anasema anayewapokea ninyi, Luka 10:16, ananipokea mimi.
Amen.
Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 ule mstari wa 41 na kuendelea, anasema yeyote atakayempa glasi ya maji mtu anayehubiri neno langu, mtu anayeniamini, hakika maji tu atapokea thawabu, atalipwa. Atalipwa. Alafu mtu ana mpango wote wa maandalizi ya sadaka ya kuja nayo Jumapili, Jumatatu. Hana. Yani watu wana maandalizi ya kupeleka hela benki, wana maandalizi ya kununua matofali, wana maandalizi ya kununua nguo zao za nje na za ndani, wana maandalizi ya kupeleka watoto wao shule. Hawana maandalizi na sadaka. Hawana. Walokole wengi hawana. Alirukaruka. Yesu alirukaruka. Sadaka Yesu inamrusharusha. Yesu alikuwa kwenye chombo cha hazina anachungulia kuona wanaweka shilingi ngapi. Mkasome kitabu cha Marko sura ya 12 mstari wa mwisho. Biblia inasema akamuona bibi anakuja kuweka katuela. Yesu hajawaambia wale mafarisayo na viongozi, jamani huyu bibi ana kitu, ningewaomba mrudishie hela yake. Badala yake anarukaruka anasema huyu ndiye ametoa nyingi. Matajiri wanasema ametoa nyingi huyu maskini. Anasema ametoa chote alichokuwa. Yaani kumbe Yesu angefurahi kuona hata matajiri wanaleta vitu vya maana kanisani. Na kama ninyi ni wachoyo, msitegemee kuona siri za Mungu. Utashangaa siku zote unabeba beseni, Mungu abadilishi biashara. Yaani mpaka unaenda kaburini hujawahi kubadilishiwa biashara, kwa sababu wewe hutaki mambo ya Mungu yasonge mbele, na yeye hata kuruhusu mambo yako yasonge mbele.
Amen.
Wewe hujawahi kuguswa. Kuna kanisa